Sasa wakati mwingine utata unatoka na hisia ya mtu binafsi kwa ajili ya mume wake, ujue. Yaani yale maisha yeye na mume wake wanavyoishi, kama mume wake sio mwaminifu, mtu akimwita mchungaji dadi au baba, yeye anakasirika.
Mm. Mm.
Hayo ni maisha yao binafsi, lakini haiwezi kuondoa heshima. Baba iko aina tatu au mbili. Ya kwanza ni mtu aliyekuzaa, lakini ya pili ni mtu aliyekuzidi umri yoyote, unaweza kumwita baba.
Mm.
Hata wewe hapo umeniita baba, sija kuzaa, nimekuzidi umri kama jina la heshima.
Mm.
Lakini ya tatu, wakati mwingine ni mtu mwenye nafasi fulani, tunaweza kumwita baba, baba askofu, baba mchungaji. Japokuwa Yesu alisema msimwite mtu yoyote baba duniani, hasemi tusiwaite baba ili tusiwasujudie, tusiwaite baba kwa kuwasujudia kama miungu. Lakini majina hayo yanategemea mmekuzaa. Lakini la pili, nafasi ya mtu, lakini la tatu umri wa mtu. Kwa mimi sioni kama kuna tatizo sana, hizo ni hisia. Au mwanamke hajui kazi ya mume wake, hajaelewa vizuri. Huyu ni mzazi wa wote, ni baba wa wote. Wakati mwingine hata wazazi wetu wanaweza kutuita baba. Kuna maeneo mengine kaskazini kule, wazazi mtoto wake ushakuwa mchungaji wanamuita baba, tena watu wazee kabisa, baba, kwa sababu ya nafasi alionayo. Kwa hiyo tusilete hisia zetu na magomvi yetu ya kwenye ndoa kwa kutokuwa mwaminifu kwa mimi mchungaji mmoja binafsi, tukavuruga vitu vya maana kwenye maisha. Kabla hujaolewa, elewa kazi ya mumeo au mkeo. Kama mkeo mtangazaji, ataonana na watu wengi, usipate tabu. Anaweza akawaita mpenzi watu wengi, mpenzi mchungaji, wala haina shida. Leo ukimwita mtu mpenzi hapa ni tabu kweli. Nilienda mahali fulani wakasema anakasirika mtu kuitwa mke wake sherii. Yaani mpenzi, mtu anatoa macho. Lakini Biblia inaandika habari ya mpenzi. Yohana anamwita Gayo, mwanamume kabisa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mwingine, hisia zetu, idea zetu na maisha yetu yanaweza kutafsiri jambo la maana ikatafsiri kwenye jambo la ovyo ovyo.
Mm.
Sioni kama shida. Mama mchungaji atakiwa aelewe, wafundishwe kazi ya mume wake, wote ni watoto wake. Wanaweza wakamwita dadi, wakamwita baba, no problem, hamna tatizo. Nafikiri hamna tatizo kama kuna mahusiano ya mapenzi, hilo swala lingine.
Mm.
Lakini kupata mimba kwa mwanafunzi, tusifunge shule. Kwa hiyo hatuwezi kukataa kupata mimba kwa mwanafunzi mmoja shule ikafungwa, au tatizo la mchungaji mmoja kwa kuitana dadi au baba, pengine wakaanguka kimapenzi. Hatuwezi kukataza kitu cha maana cha heshima kisiitwe. Na wakati mwingine nikiwaita ninyi watoto wangu, natengeneza heshima. Mwanao huwezi kumwambia mambo ya ovyo ovyo. Nikuchukulie kama mwanangu, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Zamani utamaduni wetu sisi, kila mtoto ni wa kwako wa mwenzio, na kila mzazi wa mwenzio ni baba yako, na kila mzazi wa mwenzio ni mama yako.
Mm.
Ukiniita baba naogopa hapo hapo, najua siwezi kuambia ujinga wote. Na wewe nikikwambia mwanangu utasikia fahari kubwa, siwezi kukwambia ujinga. Mtu ukimuita mwanao huwezi kumwambia ujinga, ukimuita mtu baba huwezi kumwambia ujinga tena. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ni mwanao, mzazi wa mwenzio ni mzazi wako. Kama watoto wangu wananiita baba, umri wako unaweza ukaniita baba, haina shida. Kama watoto wangu naita watoto, nikikuona wewe nikuone kama mwanangu. Nikikutengeneza kama mwanangu nitakusaidia. Nitakupa heshima yako hata ukiwa wapi. Nitakuonya kwa adabu, maana ni mwanangu. Nitakuonya kwa nidhamu. Kwa hiyo mimi nafikiri hamna shida. Hawa wanahemuka tu basi, wana hisia za ovyo ovyo tu, hisia za kila kitu wanaziweka kwenye mapenzi tu basi. Kama mume wako sio mwaminifu, huyo huyo mmoja tu, huwezi kufuta mambo ya heshima ya watu kwa kutokuwa mwaminifu mchungaji mmoja au mume wako mmoja. Mimi kama sio mwaminifu, wewe pambana na hali yako, pambana na mimi, usipambane na watu wanaotaka kuwaita watu vizuri kwa kuwaheshimu. Ila nakataa sana habari ya baba wa kiroho. No, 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 no. Kumwambia huyu ni babangu wa kiroho. Wakati mwingine baba wa kiroho anasikilizwa kuliko wazazi waliowazaa. Ndio hiyo, sitaki hiyo.
Mm.
Yesu alikataa hiyo, kumwita mtu baba kuwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Mungu na Yesu tu. Lakini kumwita mtu baba tu ya kawaida ya heshima, wala sikatai. Baba wa kiroho au mama wa kiroho wamevuruga familia. Watoto hawawasikilizi wale wazazi wao wa kuzaliwa, wanaona wazazi wa kimwili. Kuna wazazi wa kiroho. Hiyo mimi ndo naikataa. Baba wa kiroho ni Mungu na baba wa kiroho ni Yesu. Full stop.
Baba wa kiroho ndo sitaki kusikia hata kidogo, lakini kuniita baba tu wa kawaida kwa heshima, baba mchungaji, baba askofu, najisikia safi sana, naona heshima tayari, naogopa hata kuleta mambo ya kijinga kwa mwanangu. Na Mungu atusaidie na mawazo ya mgando, hakuna baba kiroho hapa, ila baba wa kawaida anayetuhudumia kama sisi watoto wake katika habari ya Mungu, hapo tunamkubali.
The Spirit Show.